Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Habari za wakati huu popote pale mnapotutizama, karibuni katika kipindi chetu cha kila wiki Mwanakwetu, ambacho husimulia masuala mbalimbali ya sanaa, utamaduni na mambo ya asili. Basi watazamaji wetu, leo katika studio zetu tunao wageni wetu hapa ambao watazungumzia masuala mbalimbali ya utamaduni, sanaa na mambo ya asili. Lakini katika siku ya leo watazungumzia swala zima la matumizi au utamaduni wa matumizi ya miti na maua katika kuleta faraja, furaha katika jamii yetu ya Kizanzibari. Sasa katika huu ukumbi wetu au studio zetu tunao hapa, kwa kuanzia kushoto kwangu kule kabisa, naye Bi Mayasa Salum Ali ambaye yeye ni mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili hapa Zanzibar. Halafu anafuatiwa na Bi Rahika Hamadi Suleiman ambaye yeye ni afisa misitu ya jamii hapa Zanzibar. Karibuni.
Asante.
Wapenzi watazamaji wetu, kama mnavyojua hapa Zanzibar kuna aina nyingi sana ya miti, pia kuna aina nyingi sana ya maua. Sasa leo tutazungumzia, kwanza tutaanza na mti wa liwa. Bila shaka watazamaji mnalielewa liwa, si mwanamke si mwanamume hapa Zanzibar analielewa liwa, ingawa wanaume hawalitumii lakini wanawake wanalitumia. Kwa hivyo bila shaka watakuwa wanalijua humo majumbani mwao vipi linavyotumika. Lakini kuna maua yanatumika katika masuala mbalimbali ya makaribisho, maua yanatumika ya kuliwaza, lakini maua yanatumika pia katika kutoa zawadi. Sasa wataalamu wetu hapa watayazungumzia uasili, matumizi yake yana nini na kwa nini wazee wetu huko nyuma waliweza kuyatumia hayo maua. Kwa hivyo nitaanza na Bi Mayasa Salum ili aanze na maua ambayo leo amekusudia kuyachambua au kuyaelezea maua kama sumini, kilua, mlangilangi, huu unaitwa yungi yungi, pamoja na ua la waridi ambalo ni maarufu sana. Bi Mayasa, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nafurahi kupata fursa hii ya kuweza kuongea na jamii juu ya masuala haya ya maua. Mimi nikitajua maua huwa naiunganisha kwa maana najua niko karibu zaidi na ardhi ya dunia yetu hii, kwa sababu kwa kweli dunia tunapenda kwamba kusema kwamba iko green, napenda hii sehemu pako green, lakini kama dunia ingekuwa tu ya kijani basi nadhani isingekuwa na ladha kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameipamba kwa maua ya rangi mbalimbali, manjano, meupe, ya bluu, kuna maua ya kila rangi. Yale ni pambo kubwa sana kwa ulimwengu wetu huu. Lakini mbali ya kwamba inapamba ulimwengu kwa ujumla, wadudu mbalimbali na baadhi ya vijinyama, wanyama wadogo wadogo huwa wanapata chakula kutoka katika maua hayo. Lakini mbali ya kwamba ni vyakula na kwamba inapamba dunia, lakini maua pia yana mambo makubwa sana kwa walimwengu, yani kwa wanadamu. Tunapenda kuyatumia maua kwa mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwamba katika maua hayo hayo tunapata dawa za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunapata dawa, ni vyakula vya wanyama, lakini pia ni mapambo ya dunia. Maua duniani yana umaarufu mkubwa sana. Naweza kuthubutu kusema kwamba tuna culture kila nchi duniani basi wanatumia maua kwa njia moja au nyingine. Lakini kwa mfano kwamba kwa hapa Zanzibar tuna baadhi ya maua tunayatumia. Utamaduni wa kutumia maua upo na hujaanza leo, umeanza toka wakati wa babu zetu, tunadhani tumerithi tu. Lakini zaidi ni kwamba tunayo maua ambayo tunasema maua yetu ambayo ni local. Wengi tunahisi kwamba ni hapa pa kwetu tu, lakini ni kwamba yako dunia nzima, yako katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ipo miti ambayo tunachukulia kwamba ni maua maarufu. Kwa mfano kama vile miasmini, bado ni maua ambayo kwa hapa kwetu huwa ni mti ambao unathaminiwa katika level ya kwamba unapamba tunapanda karibu na nyumba zetu. Yale maua tunatumia kwa namna mbalimbali. Lakini yasmini, tukisema kama yasmini, wengi tunajua kuna yasmini zile ndogo ndogo ambazo tunakuwa tunazichuma chuma kina mama jioni kwa shughuli zetu mbalimbali. Lakini mbali ya yasmini zile, ile yasmini za aina nyingi sana. Kuna yasmini kubwa, kuna yasmini nene, kuna yasmini fupi za kila design, ambazo katika sehemu ambazo kuna bustani kama kwenye mahoteli mara nyingi unakuta kwamba kuna miasmini ile ambayo mara nyingi nadhani watu wataalamu wa miti wa Queen of the Night waga ikifika jioni na inatoa harufu nzuri sana, ni kubwa zenyewe kidogo tofauti na hizi zingine. Kwa yasmini pia ziko za makabila tofauti.
Mfano kama India wana yasmini nene ambazo huwa mara nyingi wanazifunga wakati wa maharusi zinaning'inia, nitazielezea hapo baadaye kidogo. Kwa yasmini ziko za aina nyingi. Tuna miwardi ambayo sasa hivi naona wengi huwa upandaji wake kidogo umekuwa hafifu, lakini hata mawardi na